Asante kwa kuendelea kutazama video katika chaneli yetu. Karibu katika video nyingine ambapo tunaendelea na mafunzo ya Adobe Premeire Pro. Katika video hii ya leo tunakwenda kuangalia ni namna gani tunavyoweza kuweka black bars kama zile ambazo huwa zinaonekana katika movies mbalimbali ambazo huwa tunaweza kuzitazama. Naamini ulishawahi kutazama movie, na katika zile movie ambazo ulikwisha kuzitazama uliwahi kuona kuna black bars, yani kuna weusi, mkanda mweusi ambao huwa unakuwepo juu ya video pamoja na chini ya video. Na sisi tunakwenda kujifunza namna gani tunavyoweza kuweka katika video zetu ili kufanya video zetu ziwe na muonekano kama muonekano kwenye movie. Si lazima kuweka black bars au kuweka mkanda mweusi katika video zako, ila ni vyema kujua, maana inaweza ikafikia wakati ukawa na uhitaji wa kujua namna kuziweka na ukashindwa. Hivyo basi katika video hii ya leo nakwenda kuonyesha namna gani utakavyoweza kuweka black bars katika video zako na kufanya video zako ziwe na muonekano kama wa movie. Karibu katika channel ya Gole Empire. Twende moja kwa moja katika Adobe Premeire Pro na nitakuonyesha njia mbili, njia ya kwanza pamoja na njia ya pili, lakini njia ya pili ni njia ambayo ni rahisi zaidi, lakini ni vyema kuzifahamu njia zote kwa sababu zinaweza zikakusaidia katika editing zako vyema zaidi. Njia ya kwanza kuweka black bars katika video ni kwa kubadilisha aspect ratio. Naposema aspect ratio ni muiano kati ya pande mbili za video, upande wa chini ambao huwa unakuwa ni mrefu na upande wa juu ambao huwa unakuwa ni mfupi. Chukulia mfano wa mstatili, huwa na upande mmoja mrefu na mwingine ni mfupi kwenda juu. Sasa uwiano ule ndio ambao huwa tunauita aspect ratio. Na aspect ratio ambazo huwa zinatumika katika movie mpaka tunapata black bars huwa zinakuwa ni 21:9, wakati aspect ratio ambazo huwa tunazishuti katika kamera zetu za kawaida huwa ni 16:9. Hivyo basi inabidi tubadilishe 16:9 kuwa 21:9. Hapo ndipo tutakapoweza kupata black bars katika video zetu. Hatua ya kwanza ni kutengeneza sequence. Unakuja hapa katika new, kisha unakuja katika sequence, kisha unakuja katika settings. Au pia unaweza ukaja hapa katika media, kisha ukaja katika new item, kisha ukaja katika sequence. Hapa tunakuja katika settings. Kama unavyoweza kuona, huu ndo ukubwa wa video horizontal, ule ukubwa wa chini, na huu ni ukubwa wa juu. Hii video huwa tunaita 1080, na kama nilivyosema aspect ratio yake ni 16:9. Sisi tunahitaji aspect ratio ya 21:9. Hivyo basi itabidi tubadilishe 21:9 kuwa katika namba za kawaida. Ukiona namba imekaa hivi katika mfumo wa aspect ratio, maana yake hizi doti mbili zimekaa mbadala wa kugawanya. Hivyo basi tutakuja katika calculator, kisha tutaandika 21 gawanya kwa 9, kwa sababu ndo aspect ratio ambayo tunahitaji tuweze kuipata katika video hii au katika sequence hii. Ukigawanya hapo utapata 2.33. Tukirudi katika shule za msingi, ili kuikadiria hii namba, kwa sababu hii haijazidi 5, hivyo basi hii itakuwa 0. Kwa maana yake hizi namba zingine zote tutazipuuzia, tutachukua 2.3. Tumeshajua aspect ratio ya 21:9 ni sawasawa na 2.3. Hivyo basi tutachukua hii namba ambayo ni ukubwa wa horizontal, kisha tutaigawanya kwa 2.3 ili kupata ukubwa wa vertical. Gawanya kwa 2.3. Hapo utapata 834.7826 na kuendelea. Tukirudi katika hesabu za shule ya msingi, hii ukikadiria kwa sababu imezidi 5, maana yake hii itabadilika na kuwa 1, utajumlishia 1 hapa. Kwa maana yake itakuwa ni 834.8. Lakini hii kwa sababu pia nayo imezidi 5, tukikadiria itakuwa ni 835. Hivyo basi tutakuja hapa tutaandika 835. Kwa kufanya hivyo hapo tumeshapata aspect ratio ya 21:9. Kisha unaweza ukaisave kama preset ili wakati mwingine utakapokuja kuweza kuitumia, ili muda mwingine utakapotaka kuitumia usipate tena kazi ya kuitengeneza. Baada ya kuisave kama preset utabonyeza OK. Hapa tayari tumeshapata sequence. Tunaweza tukaendelea kuadd video zetu. Ukiweka video katika timeline lazima itakuuliza hii video ambayo unaiweka haifanani na settings ambazo zimewekwa katika sequence. Je, tubadilishe settings za sequence au video ifuate settings za sequence? Utabonyeza hapa katika keep settings. Hivyo basi video itafuata settings ambazo ulizoziweka katika sequence. Hapo utaendelea na editing zako za kawaida kabisa mpaka utakapoweza kumaliza. Lakini zile black bars au ule mkanda mweupe ambao ulitakiwa uwe juu pamoja na chini ya video hauonekani. Mkanda huu utakwenda kuona wakati una export. Kama tulivyojifunza namna ya kuexport, tunabonyeza Control M, inafunguka hii window ambayo ndo tunaweka settings za kuexport. Hivyo basi utakuja hapa katika preset na kuchagua preset ambazo ndo ukubwa wa video yako. Kama unakumbuka video yetu ilikuwa ni 1080. Hivyo basi utakuja hapa katika 1080 yoyote. Baada tu ya kuweka preset ya 1080, Kama unavyoona black bars zimetokea. Hivyo basi hiyo ni njia ya kwanza ya kuweka black bars. Bado tuko pamoja. Ili kutumia njia ya pili ya kuweka black bars katika video zako, tutakuja katika video ambayo iko katika timeline, kisha utakuja hapa katika project, kisha new item, kisha utachagua adjustment layer. Utatumia settings ambazo itakayokuletea. Utaichukua na kuiweka katika timeline, kisha utaiadjust kulingana na mahitaji yako binafsi. Baada ya hapo utakuja katika effect. Kama huzioni effect, utakuja hapa katika window, kisha utachagua effects. Hapa katika effect tutaweka effect ambayo inaitwa crop. Utaichukua effect na kuiweka katika adjustment layer. Kisha utakuja katika effect control. Hapa kuna top na kuna bottom, yani juu na chini. Juu na chini utaamua kuweka asilimia kulingana na uhitaji wa ukubwa wa hizo bars ambazo utakazokuwa ukiweza kuzihitaji. Kwa mimi naweza nikatumia 10, nikaweka juu 10 na chini. Kama unavyoweza kuona black bars zimeshatokea katika video yetu. Ila pia unaweza kuongeza kama ni kitu ambacho nakihitaji, unaweza kuongeza au kupunguza kulingana na mahitaji yako binafsi. Baada ya kujua njia mbili za kuweka black bars katika video zako, ningependa kukuongezea ujuzi mwingine zaidi wa namna ya kuzifanyia black bars animation. Tutakwenda kuzipatia animation kama inaweza kuonekana katika screen yako. Ili kufanya hivyo, tutakuja mwanzo wa clip, kisha tutaweka keyframes katika top pamoja na bottom. Kisha tutakuja mwisho wa clip yetu au mwisho wa video yetu, na tutaweka 50% juu pamoja na chini. Kama unavyoweza kuona video imekuwa nyeusi kabisa. Kama unavyoweza kuona kwa hizo keyframes 4 ambazo tumeziweka katika video, tumetengeneza animation kama hii hapa. Kama lengo lako ni kutengeneza animation ambayo black bars zinajifunga, basi hapo utakuwa umemaliza. Lakini lengo langu mimi ni kutengeneza animation ambayo black bars zinajifungua wakati video inaanza. Ili kufanya black bars zijifungue badala ya kujifunga, tutabadilisha position ya keyframes. Tutachukua keyframes za mwishoni, tutazipeleka mwanzoni, na za mwanzoni tutaweka hizi keyframes kulingana na uhitaji wetu. Tutaziweka hapo, afu tazama kitu ambacho kimeweza kutokea. Hapo ndio mwisho wa tutorial hii. Naamini umeipenda. Onyesha hisia zako kwa kubonyeza like button. Kama hujaipenda, bonyeza mara mbili alama dislike. Na kama ungependa kuendelea kupata video zetu punde tu tutakapokuwa tukiweza kuziweka katika channel yetu, hakikisha unabonyeza alama subscribe na kuwasha alama ya kengele ili kupata notification punde tu tutakapokuwa tukiweza kuweka video mpya katika channel yetu. Asante na endelea kujifunza zaidi katika channel ya Gole Empire.